Well, baada ya Tanasha Donna kuonekana kwamba ametua Bongo usiku wa jana, watu wengi sana wameanza mashambulizi kwa Zari kwa kuhisi kwamba Zarina Hassan huwa hapendi sana mababy mamas wengine wa Diamond Platnumz kuwa karibu na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wanahisi kwamba huenda Zari anaona kwamba watoto wanaopendwa ama watoto ambao anahitaji wapendwe zaidi ni watoto wake tu. Na hii ipo katika hali ya kawaida ama kwenye maisha ya kawaida, kunakuwa na ule wivu fulani hivi kwamba huyu baba amezaa na wanawake wengi, nitafanyaje ili awapende watoto wangu tu, unaona. Lakini pia hii inachangia na vile ambavyo Zarina Hassan tunafahamu kwamba yeye mwezi wa 11 kwenye tarehe 5 hivi alikuwa Bongo, na tumeona shamra shamra nyingi sana zilifanyika, mapokezi sio ya nchi hii. La kwa namna ya kwamba Tanasha Donna alivyokuja kimya kimya, ndio maana watu wengi sana wameanza kumchokoza Tanasha, wameanza kumchokoza Zarina Hassan kwamba umeona sasa mwenzako amekuja, na pale ambapo ulifikia wewe na ndipo alipofikia kitanda kile kile ambacho Diamond Platnumz alichukua picha na video na watoto wako Tiffah pamoja na Nillan, ndicho alichochukua video ama na picha pamoja na Naseeb Junior. Wanatamani hata Zarina Hassan azungumze kwa kuona kwamba huenda hatofurahishwa. Lakini maskini ya Mungu, kwa upande mwingine kuna posti ambazo zinaonyesha kwamba Zarina Hassan amejibu, lakini amejibu kikawaida sana, mpaka hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba Zari angeweza kuzungumza kitu kama hiki. Lakini naamini kama watu wakiendelea kumtolea povu kiasi hiki, na Zarina Hassan mara nyingi sana huwa ana hasira, anaweza kaanza kutusi, anaweza kaanza kutukana kwenye mitandao, wakati hasira tumempandisha sisi wenyewe. Kwa kipindi hiki watu wengine wanasema kwamba hapana, inabidi Zarina Hassan aachwe, wala hatakiwi kuingizwa kwenye hii issue, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa kujua kwamba yule ni baba, ana watoto wake, na kitu ambacho alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu katika maisha yake kila siku ni kuwa na amani na baby mamazi wake, ili aweze kuwa na amani na kuwaona mara kwa mara watoto wake. Na tunaona kabisa Diamond anapoachana na wazazi wenzake huwa haachani nao vizuri, lakini inatokea kipindi wanatengeneza mambo yanakuwa sawa, na ndo tunaona hivyo, kwa sababu hata kwa Zari tumeona, hata kwa Tanasha Donna tumeona. Lakini pia hakuna aliyetarajia kwamba Tanasha anaweza akaja kipindi hiki, kwa sababu hakuweka tension yoyote kwa watu. Ni kwamba imekuwa ni so surprise, lakini familia ilikuwa inafahamu huo ujio, sema tu waliamua kunyamaza kwa sababu zao binafsi. Of course hiyo ni miongoni mwa habari ambazo zina trendi sana, nami niko hapa kukujuza yale matukio muhimu ambayo yametokea, lakini pia mashambulizi ya mashabiki kwenda kwa Zarina Hassan kujiuliza kwamba je, Zarina Hassan haumii? Yani wanataka kujua watu Zarina Hassan kwamba yuko na hali gani. Wengine wanasema anapumulia mpira yuko ICU, wengine wanasema sijui nini, kwa maana ya kwamba tayari fikra za watu wengi zilipelekea kwamba Zari ni mtu ambaye hana upenzi ama hana upendo na watoto wengine ambao ni wameshia baba mmoja na watoto wake, unaona. Kuna huyu hapa, kuna peji fulani ya udaku iliandika kwamba Zari leo atatokwa povu mpaka mwisho akiona hiyo video ambayo na Diamond anavyompenda mtoto wa Tanasha kuliko hata Nillan. Cheki walivyofanana hapa, hakuna hata haja ya DNA. Akajiuliza tena Tanasha Donna atalala wapi na vitu vingine kama hivyo, unaona. Lakini pia hii ni baada ya kuonekana Tanasha Donna ama ni baada ya kuonekana Nasibu usiku ule baada ya kutoka airport, kumbe wamefikia pale. Ndio maana watu wengi sana wakaanza kujiuliza na kuumiza vichwa kwamba je, yeye Zarina Hassan akisikia haya yote itakuwaje? Unaona? Lakini kwa upande mwingine unatakiwa ujue kwamba Dai ni mjanja. Asingeweza kuwaleta watoto wote kipindi kile kwa sababu anajua kabisa hawa mama hata kama waonyeshi chuki, ila kuna ile hali fulani hivi ambayo ipo automatically, unaona. Kwa akaamua kila mmoja kumleta kwa staili yake. Wengine wakaanza kusema jamani, msiulize tu kwamba Zari yupo na hali gani, lakini pia mjaribu kuuliza na kutaka kujua hali ya Hamisa Mobetto sasa hivi, kwa sababu yeye ni mtu wa hapa hapa Bongo, lakini hatujawahi hata siku moja kuona yeye na mtoto wake wanaingia kwenye lile geti pale Mbezi Beach kwenda kwa baba wa mtoto, na ni mtu ambaye anaishi hapa hapa Bongo. Wewe huoni kama Hamisa Mobetto ndo atakuwa na hali mbaya zaidi? Na unakumbuka hata Zarina Hassan alipokuja Bongo, watu walimkuwa wanamuonea huruma sana Hamisa Mobetto, na kipindi kile mpaka Hamisa Mobetto akaenda Alivyoenda zake kule Uturuki, watu walianza kuzusha kwamba Hamisa Mobetto ameenda kule kwa sababu anataka kupumzika na hizi drama ama maneno mengi ya watu kuhusiana na Zari kwamba vinamuumiza. Haya, sasa hivi Tanasha amekuja. Najua Hamisa Mobetto haitomuumiza sana kwa sababu tayari alishatengeneza ukaribu na Tanasha Donna, unaona. Na hii pia naamini kwamba Tanasha atatamani sana kuonana na Hamisa Mobetto kwa sababu walipanga hivyo kwamba Tanasha Hamisa angeweza kwenda kwenye birthday ya Nasibu kule Nairobi, Kenya mwezi wa 10 mwaka jana, lakini haikuweza kutokea. Na shauku yao mara nyingi sana hata wanapochati kwenye comment, kwenye conversation zao, unaona kabisa ni watu ambao wanapendana na wanatamani kuwakutanisha watoto wao. Haya, Tanasha Donna yuko Bongo, tunajua amekuja kwa ajili ya shughuli zake, lakini mojawapo ni kumleta mtoto kwa baba yake. Isingekuwa jambo jema sana kwamba kuja Bongo hata kama ni kwa ajili ya kazi, alafu ndo hivyo usimkutanishe mtoto na ndugu zake. Labda kama angeweza kuja peke yake, asingeweza kuja na Nasibu, hapo tungeweza kuzungumza vitu vingine, lakini najua pia watu wangeendelea kuzungumza. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa habari. Watu wengi sana wanatamani kujua kwamba Zarina Hassan yuko na hali gani right now. Na hata ukienda kwenye posti za mwisho mwisho za Tanasha, za Zarina Hassan alizoziposti, unaweza kuona kwenye upande wa comment mashambulizi mengi sana, watu wanamuuliza, hey, Zari, umeona Tanasha Donna amekuja? Umeona amefikia pale ulipofikia wewe? Nini ni ile hali tu ya kumtaka Zarina ajibu. Kuna hii issue ambayo walishare wenzetu, nami nimeona ni vyema nikusogezee kwamba kuna huyu mmoja alicomment kwenye picha ya Zari, sijui ni ipi kwa sababu hata ukienda sasa hivi hautoiona. Naelekea alifuta mwenyewe Zari kwa kutaka, yani hataki shari wala hataki mazungumzo mengi kuhusiana na ujio wa Tanasha, unaona? Kwa sababu hata Tanasha, I mean hata Zarina Hassan alipokuja Tanasha aliamua kukaa kimya. Unajua mambo kama hayo ukijifanya muongeaji lazima unaweza ukaharibu. Kwa hiyo sidhani kama Zari anapendelea kuongea hii issue, ila anachojua kwamba Diamond ni mwanaume ambaye amezaa ama na watoto wengine, sio watoto wangu tu, na ndicho kitu ambacho amekijibu. Kuna huyu alimuuliza Zari, alimwambia Zari, Tanasha naye kaleta watoto, unajisikiaje huko ulipo? Zari akamjibu akamwambia, asante kwa umbea, wacha nijinyonge, learn to mind your business, mwanaume si yuna watoto wengine? Unaona, yani akamwambia kwamba asante kwa taarifa, yani asante kwa umbea, acha nijinyonge kwa sababu ndicho ambacho mnakihitaji mfahamu ama mnahitaji kujua kwamba hali yangu ikoje. Anyway, acha nijinyonge. Na akasema jifunze ku mind your business, yani jifunze kufikiria mambo yako zaidi ama kumind vitu vyako zaidi kuliko vitu vya wengine, kwa sababu yule mwanaume ana watoto wengine. Sasa kinachokufanya wewe uumize kichwa ni kitu gani? Of course nimelipenda sana jibu la Zarina Hassan, kwa sababu end of the day inatakiwa mtu kubaliane na hali halisi kwamba yule ni baba wa watoto wangu, lakini ana watoto wengine pia, na watoto wengine pia wanatakiwa kupata nafasi kwa baba yao kama walivyopata nafasi kwangu, unaona. Kwa hiyo hii ni furaha kwa Diamond, tunamuona naye pia amefurahishwa na ujio wa mtoto wake, kwa sababu ni kitambo na hawakuondoka vizuri, wewe mwenyewe unaona kabisa hawakuwa na maelewano mazuri, lakini Diamond ametaka kutengeneza amani kwa baby mamazi wake wote, unaona. Swali tu lipo kwamba je, akitoka Zari, I mean akitoka Tanasha Donna, je, Hamisa Mobetto anaweza kukaribishwa mjengoni ama ni vipi? Hata kama yeye yuko Bongo, sababu tunaona hao wengine wote wanapokelewa, wanakuwa wanafikia pale kama kwao, kwa sababu wao wako nchi nyingine. Zari hana mji hapa Bongo, lakini pia hata Tanasha Donna hana mji hapa Bongo. Ina maana wakifika lazima wafike upande huu wa baba ya upande wa baba za watoto wao. Sasa kwa Hamisa Mobetto sijajua inakuwaje, kwa sababu hata kama unajaribu kujiuliza mara mbili mbili, hata kama Hamisa yuko hapa hapa Bongo, lakini mbona hatujai kumuona hata akihang na familia yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hii ni miongoni mwa story ambazo zinasemekana ama zinaongeleka sana huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wanatamani kumuona Zari akizungumza, watu wanatamani Zari kumuona Zari akitoa povu, akitusi. Sasa mimi nashangaa wakati at the same time Zari akianza kuzungumza maneno yake hapa, watu wataanza kuzungumza, yeye Zari na wewe hauna jema, acha nao wengine wa enjoy. Wakati hapa watu wanaanza kumchokoza wenyewe Zarina Hassan. Sasa unaenda kumuuliza vitu kama hivyo ili iweje wakati mdada wa watu amemove on? Wakati kuna kipindi pia alishawahi kusema kwamba yeye hana shida na baby mamas wengine wa Diamond, yani ana upendo sawa sawa tu, sema tu ndo hivyo. Kwa Hamisa Mobetto imekuwa ni vitu ambavyo ni bifulao, wewe mwenyewe unajua hali ilivyokuwa, na hata kama ungekuwa na wewe ugomvi ambao Yuko nao, ama ugomvi wa aina hii ambao upo kati ya Hamisa pamoja na Zari, hope utakuwa naelewa kitu ambacho nakizungumza. Lakini kwa upande wa Tanasha pamoja na Zari, sidhani kama kunaweza kukawepo na chuki aina yoyote. Anyway, issue nzima ndo iko hivyo. Hivi ninavyoongea, I mean Tanasha Donna na mtoto wake wapo nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sijajua kama atakuwa hapo anaishi muda wote au ameamua tu usiku ule kufikia pale ama ni vipi, lakini tunafahamu kwamba yule mtoto ni mdogo bado, popote pale atakapokuwepo na Hamisa Mobetto naye anatakiwa awepo. Kuna huyu mmoja nilimuona amecomment kwenye post ya Zari ambayo ameiposti, post ya mwisho kabisa, amevaa ile gauni nyekundu. Kuna huyu akaanza kumchokoza akamwambia, umesikia na Tanasha kaleta watoto Tanzania, unajisikiaje? Haikuchomi Zari? Kuna huyu mwingine ambaye anajiita Zari Hadel, yani ni fancy wa Zari, akamjibu akamwambia acha kiherehere, move on bana. Kuna mwingine akamjibu akamwambia, sasa wewe ulitaka mtoto asimuone baba yake, mbona mnapenda sana kumchokonoa Zari? Alafu akijibu mnaanza kutujumlisha wote ati katukana wa Tanzania, hembu mwacheni dada wa watu. Of course ndivyo ilivyo hali, watu wanachokoza ili mradi tu Zari aongee, na atakapozungumza watu pia wataongea mambo mengine. Lakini Zari ndo hivyo, anafahamu kwamba huyu baba ana watoto wengine, na ndio maana hapa alijibu kwamba mwanaume si yuna watoto wengine, kwamba mimi mnataka nifanye nini? Watoto wangu washapata muda, wameenda kwa baba yao, acha na watoto wengine nao wapate muda waweze kuenjoy na baba yao. Ngoja tuendelee kusubiri safari ambazo zitakuwepo ama mengi ambayo tutayashuhudia pale mjengoni yakiendelea baina ya Nasib pamoja na baba yake, lakini na Tanasha Donna. Update nyingi kuhusiana na hii habari na habari nyingine zaidi nitaendelea kukujuza. Cha kufanya wewe ni kuendelea kutufuatilia mara kwa mara kwa kusubscribe channel hii na kuturn on hiyo notification bell. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.